Yeye kazi yake ni kuathiri watu kwa njia za huwa anawatisha watoto wadogo usiku wakilala na kadhalika. Na kuna jini anaitwa Umu Subiani, mama wa majini. Yeye akiingia kazi yake ni kuleta maradhi na madhara kwa mwili wa mwanadamu, kama maradhi ya hospitali. Mara unasikia ganzi, mara malaria, mara ukimwi, mara nini. Na kuna ukimwi wa jini na kuna ukimwi wa Mungu. Ukimwi wa jini ukitibiwa unapona kwa tiba hizi za kisheria, ukaombewa dua. Ukimwi wa Mungu weka le dozi tu basi. Kwa hiyo kama kuna maswali tusiseme maneno mengi mpaka watu yakawachosha, lakini nataka watu kuwaaminisha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kila ugonjwa una dawa kasoro uzee na mauti. Yaani wewe ukiona umeshindwa kumtibu mtu umeshindwa wewe. Na ndio maana hata katika tiba za kibiolojia hizi unaweza ukatibiwa hapa zahanati wakashindwa, akakwambia nenda Amana, Amana akashindwa, akakwambia nenda Muhimbili, wakashindwa, nenda Aga Khan wakashindwa, ukaenda India na ndio maana hospitali zote zipo hapa. Hospitali ni mambo matatu: ima upone, ima kufa usipone, cha moto unakiona. Hospitali zote ndivyo zilivyo. Lakini hakuna daktari anakuambia sasa umekuja kufa, kwa sababu lengo la daktari sio kuua watu, ni kutibu watu. Kwa ndugu zangu, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, kuna tiba, dawa kasoro na mauti. Tunatibu mabwana eh? Mimi nachosema, namuomba sana Mwenyezi Mungu atujalie imani na huruma kwa wagonjwa, kwa sababu hiki ndio kinachoweza kuleta pozi katika nafsi za wagonjwa. Mgonjwa akichagua na chakachua, ugonjwa unamaliza uwezo wa kufikiri, ugonjwa ukiwa nao unakuletea umaskini. Ukisha kuwa maskini, hata ndugu hawakutaki, hata ndugu wanakushusha. Tukienda kwa yule ndugu yetu pale ni kupigwa mizinga, labda uwe balesa au uwe mengi, lakini ukiwa maskini huna maokoto yoyote, umeugua kwa muda mrefu, usitegemee kama utapata ndugu. Ndugu wote wanakukimbia. Sasa hivi ndugu wetu wa Kiafrika, sisi watu weusi tunapendana ukiwa na fedha. Wewe ukiwa waziri, ukiwa injinia, nyumbani kwako maisha mazuri, una kasi ya kifalme, watu wanakula na kushiba, utaona hata babu ama baba anasema yule ndugu yetu yule. Ukiwa huna hela, hakuna atakayekuita wewe ni ndugu, watasema yule kijana yule fedhuli tu, hana maana yote. Hata kama huna hela utasema yule anavuta bange, unaona akili zake haziko sawa sawa yule. Lakini ndio huna tu, ni umaskini. Na umaskini ukizidi sana, Waislamu sisi tunasema ukafiri unanyemelea mlangoni, hata imani ya dini inatoka. Inatoka kabisa. Labda nimalize na kisa hiki kuonyesha kwamba umaskini si kitu kizuri. Na nataka niwaambieni vijana, fanyeni kazi, tafuteni habari, tengenezeni mazingira mpate hela. Wallahi nakwambieni, umaskini ni nusu ya ukafiri. Katika maisha yangu mimi nachukia vitu vitatu, lakini Mungu amenilazimisha nivikubali. Ila lazima niseme. Jambo la kwanza, nachukia sana kufa, sipendi kufa. Ili nasema wazi kabisa na watu wote wajue, nachukia kufa na sipendi kufa, kwa sababu misukosuko ya mauti nimeisoma ndani ya Qur'ani na ndani ya hadithi za Mtume, inatisha na kaburi linatisha. Kwa lazima niogope na sipendi, lakini nakubali kwa sababu Mungu amelazimisha. Jambo la pili, nachukia uzee. Hakuna anayependa uzee. Nakumbuka nilipokuwa kijana na miaka 25 nilikuwa naweza kukimbia kutoka Magomeni mpaka Posta na nikarudi mpaka Mbezi mwisho. Lakini sasa hivi kilomita 1 siwezi. Uzee huwa unakuja eh? Ndio nakwenda hivyo, jua la magharibi linakwenda hilo eh? Uzee unakufanya hata ukiwa na chakula, ukiwa na hela, ukila ladha ya chakula uisikii. Ukiwa kijana unakula unajisikia, unatembea, unadunda, pumzi unayo. Kijana uko vizuri, kizee kunjamana, ulikuwa na meno yamejaa mdomoni. Jambo la mwisho ambalo sipendi Toka nikamwambia shehe, umechukua hela nyingi kuna akaniambia shehe Mwaipopo, la na wewe shehe unaonekana mnafiki sana. Yaani wewe nikamwambia msikitini mkubwa. La limenitokea Miguluni. Nikajisearch nikaingiza, nikamwambia basi mimi nakupa 5,000 hii hapa chukua. Ehe. Akashika 5,000 huku na ile ya wizi msikitini huko akaziangalia. Akasema bwana Mwaipopo, hii 5 na hii 5 nina 10. Mimi akirudi kitu liwalo na liwe. Na anasigda na anasali, anasema liwalo na liwe. Ina maana kakubali kwenda motoni kwa ajili ya shilingi 5,000. Nikamwambia kinshi kwa nafahamu mambo ya kihuni, yani naona sali. Akasema bwana Mwaipopo, mimi sina hela, mimi maskini. Hawa Waislamu hawatoi sadaka, wakiombwa hawatoi. Wacha mimi nibebe 5,000 yake, liwalo na liwe. Nikawa namzungumzisha, akaniambia kwanza usinipotezee muda bwana, unanitetea kiwingu, kaweka hela kaondoka. Nini? Nikamwambia mwenzangu maskini, tusimlaumu, huyu ni maskini. Kwa ndugu zanguni, shetani, uchawi, maradhi yanaleta umaskini. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu atuondoshe umaskini na ufakiri, atupe maisha yenye wasa yasiyo na utajiri, na tukipata neema ya maisha Mungu atuondolee kiburi na dharau, atujaze roho za huruma. Kama kuna maswali ya waandishi nipokee mawili matatu, kama hakuna tufunge press yetu.
Labda cha kumalizia tu turejelee namba ya simu ya mafuta na location.
Nashukuru. Nashukuru. Namba yetu ya simu ndugu zanguni,
Peke yake.
namba yetu ya simu ndugu zanguni ni 0756 36 19 06. Location yetu wewe njoo Magomeni Kagera. Hapo sijui Peteni Kagera, kwenye kituo cha mafuta cha Oilcom. Yaani ukifika hapo Oilcom ya Kagera, kama unatoka mjini unapita Mwembe Chai, kituo kinachofuata cha mwendokasi, utaona station ya Oilcom, kituo cha mafuta, mkono wako wa nini? Wa kushoto kama sikosei. Wa kulia. Kama unatoka Ubungo ni mkono wa kushoto, itakulazimu uvuke barabara. Kwa hiyo ukifika tu hapo Oilcom nipigie simu. Hata ukiwa nyumbani kwako kama location inakuchanganya nipigie simu, nitakuelekeza. Mimi hata siku simu saa 8 saa 7 piga tu.